Muda ni kitu cha muhimu sana sana sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kukiweza kukithamini. Kwa hiyo mtu ambaye ameweza kuwahi ni vizuri kuweza kuthamini muda wake na kuanza training mapema. So mimi kwa majina naitwa Edmund Munyagi, Edmund Munyagi. Kwa na mimi niko Dar es Salaam pia. Na leo ndo nitaendesha hii session. Kitaaluma mimi nilisoma masomo ya IT, nimesoma huko Uingereza and then nikaajiriwa huko, nikarudi hapa nchini, na by the time nimerudi nilikuwa nimeshafanya maamuzi ya kwamba sitaajiriwa tena, na hii ilitokana na kwa sababu nilikuwa nimeona ajira haitanipeleka kule kwenye malengo yangu. Kwa hiyo nikawa nimeamua kufanya biashara, nikaanza kujihusisha na kilimo, nikaingia host amesema amedisable, sorry kidogo. Okay, host naomba asante, asante host. Yes, so nikaanza kujihusisha na kilimo na nikafungua kampuni ya IT pamoja na rafiki zangu, lakini baadaye nikaja nilivyoona tu haziniingizii kile ambacho mimi nilikuwa natamani kiingie, basi nikafanya maamuzi tu ya Dar es Salaam Institute of Technology kama systems administrator, na nimefanya kazi DIT kwa miaka 5, lakini of course kutokana na changamoto za ajira nikawa sijafurahishwa na kinachoendelea, kwa hiyo nikafanya maamuzi ya kuendelea kutafuta kitu cha kufanya. So Me Forever officially nimekutana nayo na kuianza Disemba 2013 na nikaanza kuifanya kwa muda wangu wa ziada tu, na baada ya miaka 2 biashara ilivyokuwa inaniingizia zaidi ya mshahara wangu, nikawa nimefanya maamuzi ya kuanza kufanya biashara full time, na kuanzia 2016 mpaka sasa nafanya biashara muda wangu wote, lakini nilishaambiwaga biashara 2008 na nikaikataa. Kwa hiyo kila mtu ana safari yake kwenye maisha, kila mtu ana safari yake kwenye biashara. Na kwa muda wote huo namshukuru Mungu nimekuwa mtu ambaye napenda sana kujifunza haswa juu ya afya. Hata kabla sijaanza hii session kuna mtu alikuwa ameniuliza swali la changamoto fulani ya kiafya. Kwa hiyo nikiulizwaga maswali ya kitu ambacho sikijui, waga napenda ku dig deep na kuweza kujifunza zaidi. Na hii imenisaidia kuweza kuzielewa bidhaa. Of course sizielewi zote, lakini namshukuru Mungu najua baadhi ya bidhaa, baadhi ya sectors, na kama kuna sekta ambayo nilijifunza ilikuwa ni hii afya ya mwanaume. Nakumbuka 2017 nilianza kupromote Multimaca. Nilianza kupromote Multimaca na niliuza Multimaca nyingi sana. 2017 mwezi wa 5 niliuza Multimaca nyingi kupitia Facebook. Ndo nilianza kufanya boosting. Sijui kama kuna mwingine alikuwa ameshaanza kuboost Multimaca kipindi hicho, lakini nadhani kama walikuwepo basi mimi nilikuwa mmoja wa kwanza kufanya hivyo. Lakini kabla ya kuanza kupromote bidhaa ya Multimaca, bidhaa za uzazi wa mwanaume, cha kwanza nilijifunza mfumo wa uzazi wa mwanaume. Na champions wengi tunapata changamoto hapo kwamba sisi tunajifunza tu bidhaa and then tunataka tumuelezee mtu hii bidhaa, lakini hatujajifunza juu ya mfumo ule wa uzazi wa mwanaume. Ni muhimu sana kuuelewa huu mfumo wa uzazi wa mwanaume ili anavyokutafuta, sio tu mfumo wa uzazi wa mwanaume, mfumo wowote ule au eneo lolote lile ambao umeamua umedhamiria kufocus, basi ni muhimu ukalielewa kwa undani, kwa sababu mteja wako akikutafuta, badala ya wewe kumwambia tu okay, bidhaa hii na hii na hii, unamwambia kabisa tatizo lako linatokana na 1 2 3 4 5. Ili kulirekebisha unahitaji 1 2 3 4 5. Kwa hiyo nakupa bidhaa hii na hii na hii na hii kwa sababu 1 2 3 4 5. Mteja ukimwambia hivyo anachukua bidhaa kwa sababu anaona kabisa amepata kuelewa tatizo limetokana na nini, ndio maana ana dalili hizi, na ili arekebishe anahitaji kufanya kitu fulani, na bidhaa ambazo zitamsaidia kusupport kwenye yeye kuondokana na changamoto hiyo.
ni moja mbili tatu. Kwa anakuamini kwanza wewe kama mtaalam. Naamini kuna watu humu ndani wanaitwa dokta. Wangapi tumeitwa dokta jamani? Just kwenye chat hapo, wangapi tumeitwa dokta? Wewe sema mimi, mimi, mimi. Okay. Ya mtu ambaye anasema hapati sound huyo naomba tumsaidie. Okay. Wangapi tumewahi kuitwa dokta, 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 dokta kwa sababu tu tunafanya biashara ya Forever na tumeelezea bidhaa vizuri, okay? Naona Ibrahim amesema hapo, Dilo, Dusha, Neema, Michael, okay? Kwa hiyo watu wengi tunaitwa dokta kwa sababu mtu Mwantumwa Bikapo, yeah, kwa sababu mtu anakuwa anaona unampa value, unamuelezea vitu ambavyo labda daktari wake alitakiwa kumuelezea lakini hajamuelezea, okay? So mimi nitawapitisha tu quickly. I hope hii training haitakuwa ndefu sana. Vitu vikubwa vya msingi vya muhimu zaidi viko hapa mwanzo. Kwa hiyo tutajaribu kwenda haraka ili tupate chance ya kuweza kuulizana maswali na kupata majibu. Na nimeona kuna wataalamu hapo wengine ambao wanafanya hii au wana deal sana na ile eneo na wanafanya vizuri, basi naamini na wao watakuwa na vitu vya kuchangia hapo hapo mwishoni. Okay. So iliyopo mbele yako hapo ni picha ya mfumo wa uzazi wa mwanaume. Okay? Now, ukiangalia watu wengi tunajua hizi viungo vinavyoonekana nje. Ehe, uume wenyewe au ile shaft tunaijua tu vizuri. Of course hii tube ambayo inapitisha mkojo na kupitisha pia zile semen nayo tunaijua. Labda hizi tunaita kende au testis nazo tunazijua, na mfuko wake ule unaitwa scrotum, hivi tunavijua. Haswa haswa ni hivyo. Okay, lakini viungo vya ndani waga hatuvijui vizuri. Kwa mimi nitaanza kuelezea baadhi ya viungo, okay, baadhi ya viungo kwenye mfumo wa mwanaume, na nitaanzia na hizi testis au makende. Yes, na of course kuna hii ya nje hichi kimfuko, alafu kuna yani hii testis yenyewe hapa ndani hapa. Mwanaume yoyote anajua kabisa akiminywa hapo hatari. Yani hatari. Hata wewe mwenyewe ukijishika kidogo ukajaribu kujiminya ni hatari, inauma. Okay? Sasa hapa ndio ambapo mbegu za kiume zinatengenezwa hapa kwenye hizi testis. Na kawaida hizi zinaning'inia nje ya mwili wa mwanaume kwa hapa chini zinaning'inia na zimekaa nje ili kuweza kupata au kupunguza kiwango cha joto kwenye hilo eneo, kwa sababu zinahitaji yani joto kidogo, sio sana, ndio maana zinakuwa ziko kwa nje, lakini pia hazihitaji baridi nyingi sana. Kwa hiyo saa nyingine ukiona wakati wa baridi waga zinakuwa kama zinarudi kwa ndani hivi, zinafanya hivyo ili kwenda kupata joto sahihi ili utengenezwaji wa mbegu uwe vizuri. Okay? Now hizi mbegu zikishatengenezwa zinaingia kwenye hii tube hapa inaitwa epididymis, ambazo zikikaa hapa sasa ndio zina machua. Huku zimetengenezwa bado ni changa, lakini zinakaa hapa zina machua na zinasubiri wakati sasa mwanaume amefika kileleni, basi ziweze kutoka na kupita kwenye system hii mpaka kuja kuingia kwenye uke. Okay? Na wakati zinatoka zitapita kwenye hii tube hapa inaitwa vas deferens. Okay? Vas deferens. Kwa wakati wa mwanaume amefika kileleni ndo zinapita sasa kwenye hii vas deferens, alafu zinakuja kuungana na urethra hapa kuja kuform hii wanaita ejaculatory duct, okay, au urethra. Okay, ejaculatory duct iko hapa, kwa hiyo ita join hapa and then itaunganika na vitu vingine hapa ambavyo nitavielezea kidogo hapa. Na kawaida mwanaume anajua hii, mwanaume akishakuwa amepata hisia, okay, amepata hisia, waga kuna majimaji ambayo yanatoka. Nadhani wanaume tunafahamu hili, si ndio? Eh? Kwa hiyo waga kuna majimaji fulani hivi yanatoka. Saa ingine unaweza ukadhani ni ile shahawa imetoka, lakini ni majimaji tu ambayo yanatoka kwenye hii inaitwa Cowper's gland hapa. Kwa hiyo ni kigland fulani kidogo hivi. Na kwa nini yale yanatoka kwanza? Kwa sababu kawaida hii urethra hapa, hii tube inapitisha mkojo. Okay? Na mkojo upo kwenye asili ya acid au tindikali. Lakini ile semen, zile shahawa zinazotoka basi zinahitaji hali ya alkaline. Kwa Kiswahili alkaline sijui tunahitaji. Kwa hiyo zinahitaji hali ya alkaline kwa sababu zikipata acidic environment waga zinakufa. Waga zinakufa. Kwa hiyo hii gland inatoa hayo majimaji ili kusafisha hii tube, kwa sababu mwanaume pia akiwa amepata hisia waga hii tube hapa inajibana, inafungwa ili mkojo usiweze kutoka. Okay? And then hii gland inapitisha hayo majimaji kwa ajili ya kusafisha hii njia isiwe na yani mkojo wote, ili kuweka hali ya acid hapa. Okay? I believe tuko pamoja hapo. Lakini vile vile hapa kuna kigland tena kidogo kinaitwa seminal vesicle. Seminal vesicle. Okay? Na hii seminal vesicle inatoa, yani ndio inachangia kiwango kikubwa cha zile shahawa, nadhani ndio sperms, lakini yale maji yanayotoka, yani ile saa ingine nasikia watu wanaita manii. Sasa sijui kama ni Kiswahili sahihi au sio, lakini nasikiaga saa ingine wateja wakinitafuta wanatumia hilo neno, sijawahi ku research. Lakini kile kinachotoka baada ya mwanaume kufika kileleni, waga asilimia kubwa ya kile kinachotoka ni majimaji ambayo yanatoka hapa kwenye seminal vesicle na sio zile mbegu au shahawa, okay, au sperms. Na yale majimaji yanayotoka hapa yanakuwa na yenyewe yako kwenye mfumo wa alkaline na yanakuwa yana kitu tunaita fructose. Fructose ni kama sugar hivi, kwa ile inasaidia kuzipa sperms energy, inasaidia kuzipa sperms energy, okay? Lakini vile vile kuna hii prostate gland na yenyewe inaongeza maji maji kwenye hiyo yani ile manii au zile shahawa zinazotoka. Kwa hiyo kinachotoka ni combination ya vitu vingi sana, na hivi vyote vinasaidia mbegu kuwa kwenye kuweza kuswim vizuri, kuwa kwenye environment ambayo haitafanya ziweze kufa kirahisi, okay? Na hii prostate gland hii, okay, au tezi dume tunaiona hapa, okay? Hii ni gland ambayo inakaa chini ya kibofu cha mkojo, na naielezea kwa sababu pia mojawapo ya changamoto ambazo wanaume tunazipata ni ukuaji au kukua kwa hii tezi dume, okay? Sasa basi unaiona hapa ilipokaa, kwa sababu ipo chini ya kibofu cha mkojo, kutokana na umri na lifestyle, waga inakuwa inatanuka, na ikitanuka waga inabana hichi kibofu cha mkojo. Kwa hiyo mtu anakuwa analazimika kwenda kukojoa mara kwa mara. Lakini vile vile ikitanuka inaweza kubana hii njia ya mkojo hapa, kwa sababu hii tumeita ni cross section, ni kama mwanaume amekatwa nusu hivi, lakini ukiiona kwa mbele hii tube hii urethra hii inayopitisha mkojo hii waga yani imekatisha katikati ya hii tezi dume. Kwa tezi dume inavotanuka basi inaibana hii. Kwa mtu ambaye ana changamoto ya tezi dume waga saa ingine anapata changamoto kwenye kukojoa. Okay? Sawa. Kwa hiyo tumeanzia huko. Na tukiongelea tezi dume nimalizia hapo hapo. Hii ni njia ya haja kubwa. Na unaweza ukaona jinsi gani tezi dume Ipo karibu sana na kuta za utumbo mpana hapa karibu na njia ya haja kubwa. Na hii inakuonyesha jinsi gani au kwa nini wanahitaji kutumia kidole kuweza kupima, kuangalia kama tezi dume imekuwa au la. Okay? Tuko pamoja hapo eh? Yes, naona Steve anasema Mungu fundi. Kweli, yani ukisoma mwili wa binadamu unagundua jinsi gani Mungu ni fundi. Sawa eh? Okay. Sasa tuje sasa kwenye hii shaft au uume wenyewe ambao watu wengi tunaufahamu. Na kuna hii layer hapa ambayo ipo wanasema kwenye form ya sponge fulani hivi, na mwanaume akiwa amepata zile hisia, waga hii sehemu ndo inajaa damu, waga inajaa damu. Okay? Na tunaona hii kuna huu msuli hapa, tutakuja kuongelea baadaye kidogo. Kuna msuli hapa unapita hapa, na hii sehemu ndo inayojaa damu. Kwa hiyo mwanaume yoyote ili aweze kusimama vizuri, basi damu inabidi iingie kwenye hii shaft, kwenye uume kwa wingi, na sio tu iingie, ikishaingia inabidi ibakie, isitoke. Na mwanaume yoyote yule ambaye anasema anapata hisia, anasimama, lakini haraka anapoteza ile erection, mara nyingi kitu kinachochangia kikubwa ni yani ile effects kwenye ubongo, kwa sababu ubongo ndio una control kila kitu. Unajua anaweza akapita mwanamke hapa mrembo, lakini kama ubongo wako hauja process wala hamna kitu ambacho kitatokea. Lakini kuna mwingine akikaa hapo ukaonekana tu upaje kidogo, ubongo usha process mambo yake huko tayari mtu amesimama. Okay? Lakini kuna mwingine anasimama anataka kuendelea, lakini ubongo unamuaffect. Ndio maana wanaume wengi sana msongo wa mawazo unasababisha kupoteza erection haraka sana. Mwanaume wengi unavyokuwa na mwanamke alafu hauko confident, haujiamini, na unaweza usijiamini kwa sababu moja au nyingine. Yawezekana huyu dem ni mkali hatari. Okay, mtanisamee jamani, lugha nazotumia zingine au mifano. Okay? So uko na demu ambaye ni mkali hatari, yani hata uamini kama ungempata. Kama wewe hujiamini, unaweza ukashangaa erection imepotea, ukashindwa kabisa kufanya lile tendo. Of course inatakiwa iwe wanandoa na, lakini ndio hivyo tena, ndo dunia sasa hivi. Okay? Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mzunguko wa damu wa mwanaume uko vizuri ili damu iweze kuingia kwa wingi. Ni muhimu kuhakikisha kwamba mwanaume ametulia ili damu ikishaingia ibakie mule, yani hawe kwenye zile hisia za ile tendo na ile environment. Okay? Tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo ni muhimu sana sana, na ndio maana kwenye tendo la ndoa mwanaume anahitaji sana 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 kuangalia afya yake kuliko hata mwanamke. Wanawake changamoto kubwa itakuwa labda kushindwa kubeba ujauzito, lakini tendo la ndoa as long as wewe ni mwanandoa halipo kwa ajili tu ya kubeba ujauzito. Okay? Ni kitendo ambacho kimewekwa kwa ajili ya wanandoa pia kuweza kuenjoy. Okay? Hivyo kwa hiyo tuna changamoto sana sisi wanaume kwenye hili eneo, tunahitaji kuangalia afya zetu kwa kiwango kikubwa sana. Sasa huu msuli hapa, nadhani tumeshawahi kusikia kitu kinaitwa Kegel, sijui wanatamkaje, exercises. Kwa hizo zinakuwa zinaufanyia mazoezi huu msuli hapa. Na ukitaka kufanya haya mazoezi, chukulia wakati unakojoa, alafu uzuie ule mkojo. Yaani kama unakojoa alafu unauzuia ule mkojo. Kwa hiyo unakuwa unafanya mazoezi. Na unapofanya mazoezi na kuimarisha msuli, automatically unaimarisha misuli ya uume, kwa sababu uume unaanzia huku kabisa. Okay? Kwa nje sawa utaonekana, lakini unaanzia huku kabisa huku. Okay? Sawa basi. Now hapa hapa kabla sijaenda kwenye next slide, kuna watu waga wanatutafuta wanatuambia uume umesinyaa. Uume umesinyaa, okay?
Na mimi kwa knowledge yangu ndogo niliyokuwa nayo, mfano labda mtu anafanya masturbation, uume hauwezi kusinyaa according to mimi na knowledge yangu, watu wanaweza wakanirekebisha, lakini kikubwa kinachotokea, damu haiingii kwa wingi. Kama damu haiingii kwa wingi humu, hauwezi kusimama vizuri na kuonekana mkubwa, lakini damu ikiingia kwa wingi, basi utaonekana mkubwa na utasimama vizuri. Okay? Lakini sidhani kama mtu anafanya hivi basi uume utasinyaa. Ni kwamba nguvu hamna, nguvu zimepungua sana. Kwa hiyo anaona uume wake umekuwa ni mdogo, anasema umesinyaa, umeingia ndani. Sidhani kisayansi kama ni kitu ambacho kinaweza kutokea, lakini wataalamu wanaweza wakanisaidia. So kwa hapo nadhani tumepata picha ya mfumo wa uzazi wa mwanaume. Okay? So tuendelee mbele. Ili huu mfumo uweze kufanya vizuri, unategemea vitu vingi kama hormones ambazo zinasaidia of course kwa jinsia zote mbili, hata kwa mwanamke, ila leo tunaongelea kwa mwanaume. Unahitaji hormones mbalimbali ili ziweze kusaidia kwanza utengenezwaji wa mbegu, okay? Lakini vile vile kuna hizi tunaita luteinizing hormones ambazo zinasaidia kutengeneza ile male hormone tunaita testosterone ambayo iko responsible kwa ajili ya kutengeneza mbegu, lakini vile vile kudevelop zile characteristics za mwanaume kama ndevu, sauti, muone, kujenga misuli. Kwa hiyo mwanaume ni mwanaume kwa sababu ya hormones za kiume. Mwanaume kama hana hormones za kiume za kutosha, anaweza akawa kama mwanamke fulani hivi, okay? Now simaanishi kwamba yani amefanana kabisa na mwanamke, lakini sauti inaweza isiwe, mwanaume anatakiwa kuwa na sauti nzito technically. Kwa hiyo unaweza kukuta sauti sio nzito kihivyo, apati kuota ndevu, umeona, kuna nywele zingine sehemu zinakuwa hazioti vizuri labda, lakini pia hata ile hamu ya tendo nayo inakuwa inapungua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba tunakula vitu sahihi ili tuweze kuwa na afya njema kwa wanaume. So vitamin C, sorry, vitamin D. Vitamin D inasaidia sana kwenye uhai wa mbegu. Selenium ni kiondosha sumu kizuri sana ambacho kinasaidia kuweka mfumo vizuri. Vitamin C nacho ni kiondosha sumu, lakini kinasaidia kuprotect ile DNA ya sperm. Yaani sperm ibaki na DNA yake, isije ikaharibiwa. Kumbuka sperm mpaka ifike kwenye yai inapita kwenye environment nyingi sana ambazo zinaweza kuiharibu. Kwa hiyo ukiweza kupata vitamin C ya kutosha, inamaanisha kwamba sperm zako na DNA yake itazidi kuwa protected vizuri, ili mtoto atoke yuko vizuri. Najua kuna wengine unakuta mtoto anatoka ana defects hizi na zile. Sometimes DNA ya sperm inaweza ikawa iko damage on the way. Kama ikitokea hiyo sperm ndio ikafertilize egg, basi kuna chance ya mtoto akatoka kuwa hayuko vizuri. Lakini pia wingi wa mbegu, pia vitamin C na mchango, okay, kuishi hizo mbegu, lakini pia na the way zile mbegu zilivyo. Sikuweza kupata picha, lakini kuna mbegu zingine unakuta zina vichwa viwili. Najua mbegu ya kiume inakuwa iko kwenye mfumo, sina peni hapa karibu, jaribu kuchora hapa. Nitaweza kuchora vizuri darasa la kuchora lile. Ngoja nijaribu kuchora hapa. Jamani, mchoro wangu sijui ukoje, ngoja na mimi nihakikishe naiona hii video hii. Okay? Kwa hiyo sperm inakuwa kwenye style kama hii, kama kiluilui fulani hivi. Kwa hiyo hichi ni kichwa na humu ndani ndio kinakuwa na zile DNA material. Zikienda kufuse na yai la mwanamke, zile DNA material na vitu vyote ambavyo vinaenda kutengeneza mtoto waga ndio vinatoka. Huu ni mkia ambao unasaidia sperm iweze kuswim vizuri. Kwa hiyo ukiona ina swim waga ina swim kwa namna hii, okay? Kwa kama huu mkia uko vizuri, kama hiki kichwa hakiko vizuri, sometimes vinakuwa viwili badala ya kimoja, hivyo. Kwa hiyo inakuwa haina shape ambayo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo itapata changamoto kidogo kwenye kuswim, okay? Yes. Sawa sawa. Now vitamin E inasaidia kuprotect ile sperm membrane. Okay, hii ndio ile membrane ambayo nilikuwa naisema hapa. Okay? Hii membrane hapa. Kwa hiyo inasaidia kuprotect the membrane ya sperm from damage, lakini pia of course na kusaidia sperm iweze kuwa na afya njema. Lakini lycopene ambayo tunaipata kutoka kwenye nyanya haswa inasaidia utengenezwaji wa mbegu. Okay? Sawa eh? And then zinc inasaidia utengenezwaji wa mbegu, lakini vile vile na kutengenezwa kwa homoni ya kiume testosterone. Okay? Folic acid, hii ni B vitamin, inahitajika pia kwa ajili ya wingi na uhai wa mbegu za kiume. L-arginine inahitajika kwa ajili ya kuboresha mfumo wa mzunguko wa damu. Najua watu wengi tunaijua L-arginine kupitia bidhaa zetu kama Argi Plus na Multimaca pia. Okay. So huu mfumo wa mwanaume, mfumo wa uzazi wa mwanaume unaweza ukawa na changamoto nyingi sana. Okay? So kuna wengine ambao unakuta hana hamu. Jamani, hana hamu. Unakuta hapo bibie kalala hapo pembeni yake, lakini yeye hana hamu. Na uacha kipindi ambacho hawako vizuri kwenye mahusiano yao, kwa sababu inatokeaga kipindi kingine watu hawana, yani hawako vizuri kwenye mahusiano, labda kuna mabishano au kutoelewana hapa na pale. Naongelea ile hata kipindi cha kawaida mtu hana ile hamu ya tendo la ndoa. Kama haipo, kuna changamoto kwenye afya yako. Usikubali kuwa na hiyo hali. Mwanaume ameumbwa kuwa na hamu ya hilo tendo. Mwanaume ameumbwa kuweza kulifanya muda wowote. Sawa, kuna control ambayo tunatakiwa kuwa nayo, lakini kwa mtu wako ambaye ni wa ndoa inabidi uweze kuwa vizuri. Okay? Lakini kitu kingine ambacho kinaleta changamoto au challenges ambazo wanaume tunapata ni ile kufika kileleni mapema, premature ejaculation. Naonaga FBOs tuna post eh. Huyu anasema "I'm ready, I'm ready, sijui I'm ready to start." Mwingine anasema "I've finished." Yaani huyu yuko tayari kuanza, huyu anasema nimemaliza. Okay? Hivyo. Kwa hiyo ni changamoto hiyo premature ejaculation. Lakini kuna erectile dysfunction. Erectile dysfunction. Okay? Sawa. Yes, lazima tusisitize ndoa kidogo. Okay? Yes, so erectile dysfunction ndio ile mtu kushindwa kusimama vizuri, okay? Au kushindwa kusimama kwa muda wa kutosha kuweza kuenjoy lile tendo yeye na mwenzake, lakini pia kushindwa kumpa ujauzito mwenza, okay? Infertility, kwamba mtu anaweza kawa anasimama vizuri, maybe mbegu zinatoka, lakini kwa sababu labda ziko chache, basi anashindwa kumpa ujauzito mwenza wake, au kwa sababu hazina afya njema, basi anashindwa kumpa ujauzito mwenza wake. Okay, sawa sawa. So changamoto nyingine tunaita BPH, benign prostatic hyperplasia. Kwa hii ni ukuaji ule wa tezi dume, lakini pia prostate cancer. Okay? Kwa haya ni machache ambayo nimeandika hapa na nitaingia deeper kwenye baadhi ya changamoto, na kama kuna mengine ambao watu watataka kujua zaidi tunaweza tukaulizana baadaye wakati wa maswali na majibu. Okay? Sawa, let me continue. Now, vitu gani vinasababisha? Of course hapa nimegeneralize, sijaenda kwenye kitu kimoja kimoja, lakini hivi ni vitu ambavyo vinasababisha changamoto kwenye mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume, na kama kuna mfumo ambao inabidi urekebishe kwa ujumla wake ni mfumo huu. Okay? Kwa sababu unaweza ukawa uko vizuri, unasimama vizuri, lakini ndio hivyo tena una shoot blanks, yani unashindwa kumpa mtu ujauzito. Kwa unavyotengeneza sehemu moja na sehemu zingine nazo unatakiwa pia uziweke vizuri. Stress ina mess up na hormones sana. Kwa hiyo zinakufanya ushindwe yani afya yako ya mfumo wa uzazi ushindwe kuwa vizuri, lakini pia zinasababisha pia ushindwe kusimama na kukaa ukiwa umesimama kwa muda ambao unatosha. Kwa mwanaume, punguza vyanzo vya stress. Stress kubwa kwa mwanaume jamani, mula. Lack of money pia inachangia sana. Okay? Kwa hiyo ni muhimu sana sana wanaume kutafuta hela. Ukiwa na hela unakuwa una confidence. Unakuwa una confidence. Kwa hiyo tupunguze vyanzo vya stress. Inawezekana pia ajira haijakaa vizuri. Tafuta vyanzo vingine vya kipato. Okay? Kama uko kwenye hii biashara, pambana uweze kukua na kutengeneza pesa zaidi. Unhealthy lifestyle. Watu sasa hivi tunakula ovyo ovyo. Vyakula vyetu vimejaa wanga, sukari. Na watu wengi waga tunadhania mafuta yana changamoto sana. Yaani kula vyakula vya mafuta. By the way, sukari na wanga vina changamoto kubwa sana kuliko vyakula vya mafuta. Mtu atakula wali mlima mzima, alafu kanyama kana mafuta kidogo, basi atahangaika kukatoa yale mafuta nini nini hivyo, lakini amekula wali mlima mzima. Kwa ule wali unaenda ndio hivyo tena kutengeneza mafuta mwilini. Mafuta unayoyala hayaendi kutengeneza mafuta. Lakini wanga unaula, sukari unaoila inaenda kutengeneza mafuta kwenye mwili. Lakini watu tunakunywa sana pombe kupitiliza. Uvutaji wa sigara of course upo, nadhani vingine vitakuja huko. Kutofanya mazoezi. Nasikia sasa hivi wanasema sitting is the new smoking. Mtu siku nzima umekaa, okay? Haunyanyuki kufanya mazoezi. Tumeongelea hapo alcohol, smoking, uvutaji wa sigara. Na smoking inaweza ikawa umevuta sigara au umekaa pembeni ya mtu anayevuta sigara, lakini pia hata mazingira yetu pia yanaongeza moshi mwingi sana ambao tunauingiza kwenye system zetu. Hii inaenda kuharibu afya zetu, okay? Other underlying causes, kama mtu ana changamoto ya sukari, basi kwa sababu sukari inaenda kudamage zile blood vessels na nini, mtu hawezi kukaa kuwa vizuri, okay? Kwenye tendo la ndoa. Ndio maana mtu akiwa ana kisukari ni muhimu sana tukarekebisha changamoto ya sukari. Na saa nyingine tunakosea FBOs, FBOs tunakosea kwa sababu tuna mtu anakuja ana changamoto ya nguvu za kiume, lakini ashakwambia ana sukari. Now instead ya sisi kufocus sana kwenye ile sukari, unajua mtu anaweza akasema bana, nina changamoto ya nguvu za kiume na nina sukari. Unadhani ipi itamuua hapo? Kinachoweza kumuua hapo ni sukari, sio upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kwa sababu tunaona bedroom pack iko hapa, nataka niuze bedroom pack, unajikuta umemtandika bedroom pack mone au Macho Men pack bila kuangalia au kuangalia jinsi gani unamsaidia kwenye eneo la sukari. Ukiweza kumsaidia akaweza kucontrol sukari yake, and then baadaye ndo ukaja ukampa bidhaa ambazo zinaenda kusaidia sasa kwenye kuweka mfumo wake wa uzazi vizuri, utakuwa umemsaidia sana. Kwa hiyo tuwe careful tusije tukawatupia tu mabidhaa mengi alafu wakashindwa kuona matokeo. Ndo wale wanaokuja wanalaumu, wanasema bidhaa zenu hazisaidii. Okay? Sawa. Lakini pia uzito uliopitiliza. Of course vingi tulivyovitaja hapa juu, stress, unhealthy lifestyle, alcohol, smoking, vyote vina mchango mkubwa sana kwenye kuwa na uzito uliopitiliza. Na uzito uliopitiliza of course inamaanisha mwili wako una mafuta mengi, inamaanisha unajua viungo vya mwili vimewekwa yani kwenye distance fulani ili viweze communicate na kufanya kazi kwa urahisi. Wewe unapokuwa na mafuta mengi ni kama vile viungo nao vinakuwa viko mbalimbali. Moyo wako unashindwa kufanya kazi vizuri, okay? Moyo wako unashindwa kufanya kazi vizuri pia. Umri pia unaweza ukachangia kadri tunavyozidi kukua, na pia umri unachangia kwa sababu pia ya hivi vitu vingine vyote. Mtu anaweza akawa na umri mkubwa, lakini kama ana uzito ambao uko sahihi, hana sukari, sio mvutaji wa sigara, hanywi pombe ovyo ovyo, healthy, yani lifestyle yake ni healthy, anapunguza stress, bado atakuwa vizuri. Ndio maana unaweza kukuta Nani amewahi kuuza bidhaa? Mimi kuna siku alikuja ni mwanafunzi akanunua aji maka aloe vera gel. Yaani hadi Enos alishangaa akasema huyu ananunua. Yaani mtu kijana mdogo ana hizo changamoto. Kwa hiyo siku hizi umri yani sio issue kubwa sana, hata vijana wadogo wanapata hizi changamoto. Lakini tabia kama kujichua and so nazo zinachangia. Okay? Yes, so najua kuna causes zingine zinaweza zikawepo. Yawezekana kuna operation zimefanyika, madawa ambayo mtu amekunywa inaweza ikaleta changamoto pia. Okay? Yes, kwa hiyo mimi najua leo kuna mtu alinitafuta, actually ni downline alinitafuta, akaniambia kuna mtu ana changamoto, nimesahau aliniambia inaitwa nini, lakini maana yake ni kwamba mbegu za kiume hazionekani kwenye shawa zake. Yaani sijui neno sahihi hiyo. Yaani kwamba akimwaga mbegu hazipo, yani sperms hamna. Na mimi nikamwambia nao, kwa sababu tunajua mfumo, sperms kuto kuwepo kabisa, maana yake ni vitu hivi viwili. Moja, labda zitengenezwe kabisa, which is very hard, yaani kwa mwili wa binadamu kutotengeneza mbegu za kiume. Namba mbili ni kwamba kuna obstruction au blockage kwenye mfumo, labda kwenye ile tube inaitwa epididymis. Kwa hiyo nikamwambia mimi kwa knowledge yangu nahisi kutakuwa kumeziba somewhere. Akaniambia yes, ametestiwa na inaonekana kuna complication ilitokea wakati wanamfanyia operation. Ndio maana mwanaume unahitaji kuwa vizuri na kuepuka operation haswa ya tezi dume. Kama hapa leo sina ile video, lakini kuna video niliplay last time hapa kutoka kwa yule Dr. anaitwa nani? Dr. Janabi, Professor Janabi nadhani, Professor Janabi akiongelea kuhusiana na operation za tezi dume. Kwanza nakwambia ukifanyia operation nadhani miezi 6 no tendo la ndoa miezi 6. Na wakikosea basi tena no tendo la ndoa milele. Na anakwambia wakikufanyia unavaa pampers. Jamani. Unavaa pampers kwa sababu utashindwa kujicontrol, unakuwa kama mtoto mdogo. So jamani, mwanaume gani unataka kuvaa pampers? Mwanaume gani unataka kukaa ukashindwa kufanya tendo la ndoa milele? Kwa hiyo ni muhimu sana tukaangalia afya zetu ili tuweze kuwa vizuri. So nitaingia deep kwenye baadhi ya changamoto kidogo ili tuweze kuzielewa. Erectile dysfunction, kushindwa kusimamisha, okay, au kusimama kwa muda mrefu kuweza kuenjoy tendo wewe na mwenzako. Hiyo ndo maana ya erectile dysfunction, na inaweza ikawa imesababishwa na physical problems au psychological pia. Nimeongelea mwanzoni hapo. Na mwanaume ambaye anajichua sana, kwa sababu wakati anajichua anakuwa anatumia vitu vingine kuvuta hisia. Anaweza akawa anaangalia picha za ngono, videos, labda ana magazines, sijui kama siku hizo anatengeneza yale magazines, lakini zamani najua kuwa kuna magazines zile ambazo labda zina wadada ambao wako uchi na nini hivyo. Anatafuta vitu vingine kuvuta zile hisia. Anapokutana na mwanamke, ubongo wake ushazoea hivyo vitu vingine, kwa hiyo anaweza asipate hisia inavyotakiwa. Lakini pia saa nyingine mahusiano pia yasipokuwa vizuri, nayo inaweza ikaleta changamoto. Wadada ambao mko hapa, mwanaume wako kama ana hii changamoto, usimuongezee changamoto. Mwelewe, msikilize, msaidie. Tafuta njia ya kumuonyesha kwamba uko pale naye. Lakini sasa ukianza kumpa stress ukianza kumpa stress, na mimi wateja wangu wakinitafuta, yani lazima ni wa encourage. FBO zetu tujitahidi kufanya kitu, tuwa encourage. Mimi nawaambiaga kabisa, hauko peke yako. Kuna wanaume wengi sana, nadhani mmoja kati ya watano au kitu kama hicho, wana hili tatizo. Yaani ukimwambia hivyo tu tayari umeshaanza kumpa moyo, kumpa nguvu.
Hii inamsaidia kupunguza changamoto kwenye ubongo wake, kwa sababu anadhania labda yuko mwenyewe, anajiona yeye hafai, muone, inawezekana mke wake naye ashamwambia hivyo vitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuwasaidie kisaikolojia kwa kuwafanya waone ni kitu ambacho kinawapata watu wengi, lakini ni kitu ambacho kinaweza kurekebishika. Ikiwa physical, saa nyingine unakuta mtu kazaliwa nayo au ndio hivyo operations zimetokea, zimedamage vitu, kwa hiyo anashindwa kuwa vizuri. Lakini mtu kuto kusimamisha vizuri inamfanya impunguzie kujiamini. Mwanaume ambaye hawezi kusimama vizuri lazima atashindwa kujiamini. Okay? Kwa hiyo atakuwa na a very low self esteem. Kwa ni muhimu sana tukakaa vizuri, na of course hiyo inaleta changamoto pia kwenye mahusiano. Na of course erectile dysfunction inaendelea kuongezeka kutokana na umri unavyoongezeka. Okay? Kwa asilimia 43.8 ya wanaume wenye around miaka 60 mpaka 69 wana hiyo changamoto. Tukishafika 70 huko na kuendelea, asilimia 70 na kuendelea. Okay? Lakini of course miaka 40 mpaka 59 asilimia hiyo. Miaka 20 mpaka 39 asilimia 5. Kwa katika watu 100 kuna watano ambao wana hiyo changamoto. Kwa hiyo ni hata hiyo unaweza ukaiona ni ndogo, lakini ni asilimia kubwa. Okay, ni asilimia kubwa, na kutokana na environment inaweza of course ikachangia hivi sasa. Okay? Na kingine ni premature ejaculation. Now hii ni ile ya kufika kileleni mapema. Sasa hapo waga kuna debate, mapema ni ipi? Mapema ni ipi? Of course kuna wengine wanakwambia bana, mimi nakaa dakika 45. Yawezekana kuna champions mshatafutwa na mtu anakwambia bana, mimi nachelewa. Yaani wewe ushazoea mtu anawahi, kwa hiyo unajua jinsi ya kumsaidia, alafu anakuja mtu anakwambia mimi nachelewa, yaani sifiki dakika 45 mpaka namchosha mwenzangu. Okay? Lakini kuna wale ambao wanawahi. Na kuwahi na kuchelewa ni kupi? Of course, as long as mwenzako hajafika kileleni, au hajafika kwenye point ya yeye kuwa ameenjoy lile tendo, wewe ukifika kabla yake tayari hiyo tunaweza tukaita ni premature ejaculation. Na wanawake wanatofautiana, wanaume pia wanatofautiana. Kwa wewe ni muhimu sana sana ukamjua mwenza wako na ukajaribu kumsaidia au kusaidiana au kuweka pamoja ili uhakikishe kwamba wote mnafika au wote mnaenjoy ile act. Lakini kwa wastani mwanaume anachukua dakika 5.5 hivi kufika kileleni kwa wastani. Na kama huo ni wastani, inamaanisha kuna watu wako chini ya hapo, kuna watu wako juu ya hapo. Okay? Yes, kuna wachache ambao labda wanachelewa sana, lakini average ndio hiyo, dakika 5.5. Na yawezekana dakika 5.5 isimtoshe mwanamke yeye kufika kileleni, kwa sababu wenzetu kidogo wanachelewa. Kwa ni muhimu ukamwandaa mwenza wako mapema, na kumwandaa sio wakati tu wa lile tendo, unamwandaa kisaikolojia, kama ndio hiyo siku hivyo. Of course najua kwa kwenye ndoa saa nyingine mambo yanaweza sio hivyo, lakini muandae mwenzako mapema. Yuko ofisini, anza kumpa maneno fulani vya kumwandaandaa, yani hormones huko zinakuwa zinarukaruka, yani ana hamu ya kufika nyumbani. Okay? And then akifika, fanya ile foreplay, tumia muda, muandae mwenzako vizuri. Sio unawaiwai tu pa pa pa, lazima itakuletea changamoto. Kwa dakika 5.5 ndio wastani. Kwa hii premature ejaculation inawatokea au inamtokea mwanaume mmoja kati ya watatu. Kwa sehemu kukiwa kuna wanaume 30, kuna 10 wana hii changamoto. Kukiwa kuna wanaume 100, kuna watatu wana changamoto. So ni asilimia kubwa sana ya wanaume tuna hii changamoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuangalia jinsi gani uta overcome, lakini pia zile sex positions nazo zina tofauti tofauti. Kuna yani inabidi sasa ujue mwanaume ambaye labda unawahi kufika, inabidi ujue ni position gani wewe na mwenzako mtajaribu hivi vitu, ujue ni position gani inakufanya wewe uchelewe kufika, position gani inakufanya wewe uweze kuwahi kufika, ili uavoid kwenda kwenye position ambazo zinakufanya uwahi kufika, uende zaidi kwenye position ambazo zinakufanya uchelewe. Kuna njia ambazo watu wanatumia pia kama ku stop na kuendelea pia. That's another way ambao unaweza ukaitumia ili uchelewe, lakini pia kutumia condom. Na unajua kila mtu na imani yake, lakini kutumia condom pia unaweza kukachelewesha hisia, kwa hiyo mtu akachelewa kufika. Okay? Na hili tatizo linaweza likawa lifelong, yani mtu amekuwa nalo tangu akiwa amezaliwa, yani ndo amezaliwa yuko hivyo. Of course with practice anaweza ka get better, lakini ndo hivyo amezaliwa na amekuwa nalo tangu yuko mdogo. Lakini lingine linaweza kuwa limetokea ukubwani huku. Kwa hiyo ni muhimu tukapata kujua na kuweza kujiweka vizuri. Okay? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikachangia kwenye changamoto ya premature ejaculation. Infertility. Now infertility ni kushindwa kutunga mimba, kushindwa kufertilize, yani mbegu kushindwa kufika kwenye yai na kulifertilize kutengeneza mtoto. Now wakati mwanaume amefika kileleni, zaidi ya sperm milioni 300 zinatoka. Sperms milioni mia ngapi? 300 zinatoka. Ni nyingi, lakini nyingi zinakufa njiani. Okay? Now kwa nini zinakufa? Tumeongelea acidic environment. Acidic environment ipo kwenye njia ya mkojo wa mwanaume. Acidic environment ipo sana kwenye uke wa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo wa uzazi wa mwanamke ni rahisi sana kwa vijidudu kupenya na kuingia. Ndio maana wanawake wengi sana wanapata changamoto ya tunaita UTI, yani infection kwenye mfumo wao wa uzazi. Okay? Wanapata hivi kwa sababu tu ya mfumo wao ulivyo. Ndio maana kwenye uke pale kuna hali ya acid. Wataalam wanasemaga chumvi chumvi. Okay? Kwa hiyo ukisikia chumvi chumvi ni kwa sababu ya the acidic environment ya uke imewekwa ili kulinda dhidi ya infections mbalimbali. Now sperm zikiingia pale nyingi zinakufa. Nyingi zinakufa kwa sababu ziko kwenye hiyo environment. Okay? Tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo inabidi zitoke nyingi. Okay? Zitoke nyingi ili chache ziweze kupita kwenye ile environment. Na zikishapita kwenye uke, waga kuna opening inaitwa cervix, ambayo sasa ndio opening kutoka kwenye uke kuingia kwenye mfuko, hivi ni mfuko wa uzazi, kwenye uterus huku. Kwa mbegu zikishaingia pale, pia system ya mwanamke inazichukulia hizi kama ni foreign invaders. Yaani ni vitu ambavyo havitakiwi kuingia kwenye huu mfumo. Kwa hiyo zinaanza kuzishambulia. Kuna seli pale zinaanza kuzishambulia na kuziua. Kwa nyingi zinakufa pale njiani. Na mwanamke ana ovaries mbili, moja upande huu, moja upande huu. Na kila mwezi mwanamke anavo kuwa kwenye sio kwenye siku zake, kwenye mzunguko wake, kila mwezi waga ovary moja ndio inatoa yai. Mtu amezaa mapacha, yawezekana ovary mbili zote zilikuwa zina release mayai au zili release mayai wakati mmoja, au labda moja ili release mawili, I don't know kama kuna hiyo situation. Na hii yote inafanya mtu anapata wale mapacha ambao hawafanani, in identical twins. Lakini kuna nyingine inatokea kwamba yai moja limeshakuwa fertilized alafu likagawanyika yakawa mawili, pale ndo wanatoka twins ambao wanafanana. Okay? Sasa basi, kwa sababu ovaries mbili zina mayai, moja ndio inatoa mayai, nusu ya sperm zilizofika kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke zitapotea, zitaenda kwenye ile tunaita fallopian tube ya mwanamke ambayo haina yai lililokuwa limekuwa released. Kwa zile zote nazo zimeingia chaka. Ndio hivyo tena zimepotea. Jamani, ndio maana ukiitwa champion, uchampion wako umeanzia hapo.
Kwa sababu hiyo mbegu ambayo imekufanya wewe ukawa ulivyo imepambana kishenzi mpaka kufika kwenye yai. Okay? Hivyo. Kwa kama mtu ana less, wanasema normal range ni kati ya 15 million mpaka 200 million per milliliter of semen. Yaani wakipima wanaangalia hicho kipimo kwamba normal range iwe kati ya milioni 15 mpaka milioni 200 hapo. Hapo ndio hiyo ni normal range. Kwa mtu akiwa na chini ya hapo, of course kila zinavyozidi kuwa chache na chances nazo zinazidi kupungua. Okay? Yes. Okay, sawa. Ngoja nitasoma comments baadaye. Kwa naziangalia comments hapo kidogo, zitaniderail. Okay? Sawa. So pia inajalisha hizi sperm. Aha. So nakumbuka nilivyochorea sperm kipindi kile, unaona jinsi zilivyo eh? Kwa zinatakiwa ziwe hivi. Ziweze kuogelea vizuri. Now unaweza ukawa na mbegu lakini zikawa zina afya au zisiwe na afya. Hii nayo itachangia wewe uwezo wako wa kutunga mimba au la. Lakini pia zinaweza zikawa chache kama nilivyoongea kwamba zikiwa chini ya milioni 15. Na pia kama nilivyoelezea mwanzo, kunaweza kukawa kuna blockage, yani kuna tube ambayo imeziba, kwa hiyo mbegu zinashindwa kupita. Kwa hiyo ingawa mwanaume anasimama, ana enjoy tendo la ndoa na anamwaga, lakini hamna mbegu kwa sababu kuna sehemu kumeziba. Okay? Changamoto nyingine kubwa nao hapa sasa tunaweza kuiona vizuri. Hii ni tezi dume. Okay, hii ni tezi dume ambao sasa hapa ni normal size na huu ndio urethra ile ambao mkojo unapita na hiki ndio kibofu. Kwa hii ni normal size, lakini ikikua inatanuka kwa namna hii na ina compress, inaubana. Unaweza ukaona hapa ilivyo, hii njia ya mkojo hii, na inavyofanya hivyo lazima mwanaume atashindwa kukojoa au atapata maumivu wakati wa kukojoa, na mkojo unakuwa hautoki wote, mwingine unabakia humo. Kwa hiyo unakuta kila wakati kibofu kinajaa, inabidi aweze kuwa anaenda chooni. Okay? Kwa hiyo hiyo nadhani imeshaelezeka vizuri hapo, na ndio maana hii ndio examination inayofanyika. Niliwaonyesha kipindi kile. Kwa hiyo unaweza ukaona prostate inavyokaa, na mwanaume lazima uiname hivi sasa. Ukiinama hivi ndio inasogea hapa juu vizuri. Kwa hiyo daktari akiingiza kidole hivi akapima, basi anaweza akaona kama imevimba au iko kwenye the normal size. Wanaume mpo? Mbona siwaoni? Okay, naona Saidi anasema da. Na kuna watu wanasema oh, sasa hivi kuna kipimo cha damu. Ndio watapima damu kwanza kuona kuna vimelea ambavyo wanavitafuta kwenye damu ambavyo vinaweza kuashiria kama tatizo lipo au alipo, lakini bado watatumia kidole kuweza kuhakikisha kwamba kweli imekuwa au haijakuwa. Kwa kiukweli wanaume hatupendi hichi kitu kabisa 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 kabisa, lakini ndio hivyo tena, changamoto ikitokea itabidi, kwa sababu hutaki iweze ku lead into cancer, kwa sababu itakuletea changamoto kubwa sana. Okay? Kwa hii ndio mfano tu wa changamoto ya cancerous. Yes, kwa hiyo inaanza kukua, inapanda huku juu tena, na unajua cancer cells zinaweza zikasambaa zika affect the whole bladder na system zingine nyingi sana. Kwa hiyo ikikua ndio hivyo tena, ni muhimu tunahitaji kuweka sawa. Okay? Sawa. Wow, muda umeenda jamani. Muda umeenda, lakini mtanisamehe, itabidi tupitilize kidogo kama dakika 10 hivi 15. Lakini ndo tunaenda kumalizia. So cha kwanza kabisa kuweza kufanya ili mambo yawe vizuri, lazima tubadilishe tabia. Hakuna namna. Okay? Lazima tuweze kuanza kula matunda zaidi na mboga mboga. Na yawezekana leo mtu hujala matunda kabisa, mboga hujazila, okay? Lakini ni muhimu sana ukaweza kutumia hizo matunda na mboga mboga zaidi, okay? Lakini vile vile kunywa maji ya kutosha. Mimi nina chupa yangu hapa ya maji, okay? Hii ya jioni, ya asubuhi nishamaliza, mchana nimekunywa tena, hii ni ya jioni na lazima iishe kabla sijaenda kulala, okay? Of course ukiweza kunywa lita 2 mpaka 3 kwa siku, Itakuwa fresh, kwa sababu maji pia wanahesabu kutoka kwenye vyakula na vinywaji vingine ambavyo unakunywa. Kwa hiyo inahitaji kunywa maji ya kutosha, lakini vile vile ufanye mazoezi. Ni muhimu sana mwanaume kufanya mazoezi. Kumbuka, ili uweze kusimama vizuri, damu inabidi iingie kwenye uume. Damu inasukumwa na moyo. Moyo ni msuli, na msuli wowote, njia pekee ya kuufanya uwe imara, njia pekee ya kuufanya ukue ni kuufanyisha mazoezi. Unapofanyisha mazoezi msuli ni kama unauchana hivi, alafu unakuja unajiripea, unajijenga, unakuwa imara zaidi. Kwa ni muhimu sana kufanya mazoezi ili kuimarisha afya yako ya moyo, mzunguko wa damu, lakini pia mazoezi yanasaidia kupunguza stress pia. Okay? Yes, kwa hiyo yanasaidia kupunguza stress. Of course yanaweza kusababisha na vitu vingine, lakini of course kuna supplements ambazo tunakula zinaweza kutusaidia pia. Lakini pia tunahitaji kupumzika. Jamani, kupumzika ni kitu cha muhimu sana. Lala masaa 7 mpaka 8 ikiwezekana. Lakini yale ambao uko macho piga kazi kweli kweli. Okay? Kwa hiyo tupumzike vya kutosha, to reduce stress. Tupunguze kiwango cha alcohol tunayokunywa, pombe tunayokunywa. Tuko pamoja hapo eh? Okay? Of course wanasema tupunguze kiwango cha pombe tunayokunywa. Okay? Lakini pia kwenye smoking wanasema to quit. Nao hapa napataga maswali. Hey, kwa nini smoking tunasema quit alafu alcohol tupunguze? I don't know kama moshi una any benefit kwenye mwili, lakini alcohol ni ngano, ni nini, kwa hiyo ina some sort of benefit, energy, inaweza kukupa energy. Umeona mtu ambaye ni yani ameshakuwa addict, mwili wake umeshazoea kupata energy from that alcohol. Kwa hiyo hata yani yeye anachotaka mwili unataka tu alcohol kwa sababu umeshazoea hivyo. Changamoto ni ukipata nyingi kupitiliza. Na hapo hatujaweka mambo ya imani kabisa, hii ni just normal science. Kwa hiyo kuacha tabia kama za kujichua, okay, zinaendelea kuaffect our systems. Alafu to avoid excessive heat, okay. Kwa hiyo mionzi pia ya simu wanasema ina effects. Kwa hiyo ni muhimu pia kuweka simu zetu mbali, okay, kupakata laptops, okay, kuvaa hizi nguo za ndani au nguo zilizotubana sana, kufanya hizi yani testis au makende kuwa na joto kubwa, vitu kama hivyo. Ndio maana sasa kampuni yetu ya Forever Living Products imetutengenezea amazing products za kuweza kutusaidia, lakini imezitengeneza kwenye njia ambayo ni salama. Okay? Of course tunajua historia ya kampuni imeanza muda mrefu, mwaka 1978, tuko over 160 countries na tunawasaidia watu kwenye kujenga afya zao. Our main ingredient of course is aloe vera na bidhaa zingine pia, lakini we are the leading grower and manufacturer of aloe based products, na tunahakikisha bidhaa zetu zinakuja kwenye yani usalama, hatuweki kemikali zozote hatarishi, kwa sababu ukiweka kemikali hatarishi zinakuja kuharibu afya badala ya kujenga. Na tunajua bidhaa yetu mama ni aloe vera gel. Aloe vera gel inasaidia kudetox. Now toxins zinachangia kwenye changamoto nyingi za kiafya including za afya ya mwanaume. Kwa aloe vera inasaidia kuondoa au kudetox, kuondoa taka mwili kwenye mwili na kufanya mwili uweze kufunction vizuri, kwa sababu taka mwili au toxins zinafanya seli za mwili zishindwe kufanya kazi vizuri. Lakini another major benefit ya aloe vera, na tunavyowapa wateja wetu bidhaa hizi, ni muhimu sana wakapata kutumia pia aloe vera, kwa sababu itasaidia kuboresha au kuongeza ile absorption ya zile nutrients. Yaani ukimpa mtu supplement bila aloe na ukampa supplement pamoja na aloe, absorption ya mtu ambaye anatumia na aloe iko mara tatu zaidi ya yule ambaye hatumii aloe. Kwa effects ambazo ataziona akitumia na aloe ni kubwa sana kuliko akitumia supplement bila aloe. Na sio tu supplement, hata ambaye anakula chakula chake cha kawaida with aloe atapata better benefits kuliko without. Kwa tunavyo recommend bidhaa, let's insist wateja wetu wachukue aloe vera. Now let's go to the second product, Multimaca. Iko out of stock. Na juzi tumepata information kwamba Multimaca, mauzo ya Multimaca ni makubwa kuliko aloe vera gel. Now, sio aloe vera gel single unit, aloe vera gel zote hata zilizopo kwenye C9, F15, Vital 5 zote hazifikii mauzo ya Multimaca. Hatari sio hatari? Hatari. Kwa nini? Kwa sababu ni kirutubisho ambacho kina benefits nyingi sana sana sana. Of course ni kirutubisho ambacho kinatengenezwa, yani ni mzizi maka ni mti na ule mzizi wake ule huko Southern America wanautumia sana, haswa Peru huko, na wanaula ule mzizi tu kama sisi tunavyokula mhogo au nini tena vyote tunavyonani kule kwenye mzizi kama karoti ilivyo, vitu kama hivyo, okay. Na inasaidia sana sana kwenye mfumo wa uzazi, wanaita the sex hub of the Incas. Incas ni tuseme kama sijui ni makabila sijui ya huko Southern America. Na maka inasaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa, kuongeza nguvu na ile stamina, mtu kuweza kuhimili tendo na kuweza kurudia, okay, mara kwa mara, kwa sababu kuna mtu ndio hivyo tena, kamoja ametulia, hawezi kurudia tena, okay. Nadhani kuna video moja imekuwa ikisambaa hivi karibuni, kuna mzee mmoja alikuwa anaongeongea pale kwamba akawa anasema wao walikuwa wanakula vizuri, wanatembea, wanafanya mazoezi nini nini, wao walikuwa wako vizuri, lakini sasa hivi vijana wana changamoto. Lakini pia kumbuka tuliongelea kwamba ili mwanaume aweze kusimama vizuri, damu inaingia kwenye ume na lazima ibakie ili aendelee kuwa yuko imara. Na kitu kimoja kikubwa ambacho kinasaidia au kinasababisha asinyae mapema ni psychological. Kwa hiyo maka inasaidia kupunguza effects za stress kwenye swala zima la tendo la ndoa, okay? Kwa ina hiyo effect. Pia inasaidia kuongeza idadi ya mbegu. Mimi na mteja wangu niliwahi kumpa maka hii moja tu, akaitumia ndani ya 30 days, alikuwa na low sperm count. Daktari wake akamwambia sasa uko vizuri, endelea tu kula matunda, okay, na mboga mboga. So you can imagine just one Multimaca. Now it doesn't mean na wewe ukimpa moja basi atapata hizo benefits. Yawezekana akahitaji kutumia more depending na changamoto yake ambayo amekuwa nayo, okay? Lakini sasa Multimaca, jamani, sijui kama tunasomaga kule nyuma kwenye Multimaca, ukiangalia zile ingredients, ina ingredients zingine kibao, okay? Ina ingredients zingine kibao, na hapa nitazipitia tu haraka haraka, na majina yake yanaweza yakafanya tujiume ulimi, okay? Kuna hii inaitwa Tribulus terrestris, hili ni tunda na limekuwa likitumika huko nyuma kwa ajili ya kuongeza hamu ya tendo la ndoa, kufanya mtu apate hisia vizuri, kumsaidia mtu kufanya yani kufika kileleni, lakini pia inasaidia kuongeza lubrication kwa unyevu, ni unyevu tunasema unyevu, yani mwanamke haswa kwa wanawake, yani asiwe mkavu. Mwanamke akiwa mkavu kwenye uke pia anashindwa kuenjoy lile tendo la ndoa. Kwa hiyo inasaidia kumpa comfort. Hili ni tunda ambalo limekuwa likitumika huko nyuma. Jingine, hii ni mzizi unaitwa Muira Puama, okay? Wenyewe umekuwa ukisaidia kusaidia watu wenye changamoto ya depression, yani wana stress ya kupitiliza, wako depressed. Lakini pia inasaidia kwenye erectile dysfunction, wamekuwa wakitumia. Lakini pia imekuwa ikisaidia kwenye effects za premenstrual syndrome kwa wanawake, zile moods na nini na nini wakati mtu anakaribia siku zake, okay? Kwa huo ni hilo ni mzizi. And then kuna hii inaitwa katuaba. Katuaba hii ni gamba la mti na limekuwa likitumika ku increase sexual performance. And then kuna L-arginine, kama hatujagundua maka pia ina L-arginine, okay? Takuelezea kidogo baadaye the power ya L-arginine ambayo ipo kwenye ARGI Plus, lakini maka ina L-arginine ambayo inasaidia. Lakini pia kuna mmea mwingine huko ambao ni tunda actually, inaitwa saw palmetto. Kuna mtu aliniambia kuna sehemu ambayo waga waruhusu watu kutumia hii saw palmetto, sijui kwa nini. Kwa maka ina hii saw palmetto inasaidia kuongeza au utengenezwaji wa testosterone. Hii ni homoni ya kiume, and then inasaidia afya ya tezi dume. Okay? And then kuna hii Pygeum africanum, ili ni nani? Ni gamba pia inasaidia kutreat ile ukuaji wa tezi dume, benign prostatic hyperplasia, lakini pia inasaidia kucontrol prostate cancer, inasaidia kuongeza hamu ya tendo, lakini pia na afya ya urinary tract. And then kuna coenzyme Q10 ambayo inasaidia kwenye female fertility, lakini pia it's good for the brain. And then tuna Argi Plus. We know ina L-arginine, okay? Na vile vile inasaidia kuongeza hadi kuboresha mzunguko wa damu. It's very important kuwa na hii Argi Plus kiukweli. Yaani kama mtu ana changamoto, it's very important apate Argi Plus. Kwa hiyo inasaidia kuimprove male sexual function. By the way, hapa sina Multimaca hata kichupa ambacho nimekimaliza, lakini I have Argi Plus hapa. Okay, now Argi Plus ina L-arginine na Multimaca pia ina L-arginine, lakini L-arginine ambayo iko kwenye Argi Plus ni mara 33, mara 33 ya iliyopo kwenye Multimaca. Kwa hiyo kitu si mchezo. Yaani mtu usimpe Multimaca peke yake ukasema pia ina L-arginine. Yes, ipo ndio, lakini ni kiwango kidogo. Argi Plus ni mara 33. So make sure mtu anapata na Argi Plus unless mambo yamebana bana kabisa. Lakini of course tuna Vitalize for Men, inasaidia prostate health, ina vitamins na minerals, almost all the vitamins and minerals ambazo zinasaidia kwenye mfumo wa uzazi wa mwanaume zipo kwenye hii Vitalize for Men. Zinc tuliongelea, selenium, lakini pia ina pomegranate. Of course kwenye Argi pia ipo pomegranate ambacho ni kiondosha sumu kizuri sana sana. And then tuna Nature Min. Okay? Nature Min ina, of course ni multimineral, lakini kwa mwanaume tuna zinc kwa wingi na selenium pia. Mi Nature Min sijawahi kuipendaga, iko kama chaki, yani every time najaribu kuila siwezi kuimeza. And then tuna Ginkgo Plus, sijaweka picha yake hapa. Na Ginkgo Plus ni mojawapo ya bidhaa ambayo yani tumekuwa tuirecommend sana na tunaisahau kwamba inasaidia sana kwenye mfumo wa uzazi wa mwanaume, kwa sababu Ginkgo Plus hii tunaita ni brain tonic, inasaidia blood supply to the brain. Mimi kama nikiwa niko busy, najua na labda niko kwenye siku ambao sitaki kuwa na hasira hasira na nini, I take Ginkgo. Tunajua inasaidia kuweza kuongeza concentration, kuongeza calmness, kuimprove mood. Kwa sababu inasaidia hivyo, inamaanisha kwamba hata kwa mwanaume itamsaidia kwa sababu ata calm down. I know hizi effects pia zipo kwenye Multimaca za kupunguza effects za stress, but you can get it from Ginkgo Plus as well. Na pia Ginkgo inasaidia kuboost energy, inasaidia kuboost energy, okay? Lakini inasaidia kuboresha zile capillaries, ni vimishipa vidogo vidogo vya damu ambao viko kwenye uume wa mwanaume pia. Kwa hiyo inasaidia kuviboresha zile capillaries. Of course, hapa sikuweka Super Greens. Super Greens pia ni muhimu sana kuweza kuitumia. Kwa sababu kumbuka katika zile vitu ambavyo tunaweza tukabadilisha, habits tunaweza tukazibadilisha. Mara ya kwanza niliongelea kula matunda na mboga mboga. So Super Greens itatusaidia kuweza kusupplement mboga mboga ambazo tunatakiwa kula, na ina amazing ingredients mule ndani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mwanaume pia kuweza kupata Super Greens. Ndio maana unaona kwenye Macho Man Pack aliyotuletea awali to introduce kiongozi wetu mkubwa Mr. Alphonse Chilato, ilikuwepo kule Super Greens pia. Of course kuna tunaita nini ile Pomesteen Power as well, kwa sababu nacho ni kiondosha sumu kizuri sana. Lakini of course tuna C9. Mwanaume ni muhimu sana ukatumia C9 ukaweza kuhakikisha kwamba una uzito ambao uko sahihi, kwa sababu bila hivyo vitu vingi havitakaa sawa. Uzito uliopitiliza ni changamoto kwenye vitu vingi sana, na saa ingine mwanaume akitucheki ana changamoto, tuanze kwa kumuuliza uzito wake ukoje.
Kwa sababu uzito unaelezea vitu vingi sana, vitu vingi sana kwenye afya ya mwanaume. So we have programs C9 siku ya siku 9 kwa ajili ya cleanse na kuanza kupunguza uzito, F15 kwa ajili ya kupunguza uzito zaidi, and Vital 5 kwa ajili ya kuweka afya yako vizuri. Kwenye Vital 5 kuna bidhaa tano: aloe vera, Ag Plus, Active Probiotic, Arctic Sea pamoja na Forever Daily. So kwa kumalizia, napenda kumalizia na huu msemo: "If the doctor of today does not become the dietitian of tomorrow, the dietitian of today will become the doctor of tomorrow." Kwamba kama madaktari wa sasa hivi hawata kuwa wataalamu wa lishe wa kesho, basi wataalamu wa lishe wa leo watakuwa madaktari wa kesho. Nadhani tumeshaanza kuiona, tunaitwa madaktari, na kuna mtu atakuja na atakusikiliza wewe labda hata zaidi ya daktari wake. Kwa hiyo tuko kwenye sekta sahihi, na naamini tumepata kujifunza juu ya mfumo wa muhimu sana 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 kwenye afya ya binadamu, mfumo wa uzazi wa mwanaume. So kwa kufikia hapo, mimi nimefika mwisho. Kwa hiyo labda niweze kutoa nafasi ya maswali. Tuko saa 3 na dakika 14. Nisamehe sana sana sana, lakini I believe tumepata kujifunza. So labda maswali machache and then tutamalizia. Wakati huo huo, acha na mimi nisome some hizi messages kama kuna chochote kiliandikwa huku niweze kukijibu. Okay, sawa. Okay, so mtu anayeuliza kama mwanaume anawahi kufika kileleni anatakiwa afanyeje? Kama hajasikia nilichoelezea, inamaanisha ameingia baadaye, inabidi watu waweze watamsaidia. Okay. Okay, so ameomba video iende YouTube pia. So let me first stop recording.